Stori zako.
Pike hapo na mtoto.
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Tuambie mtoto
Unanigongea aje na kazini yako? Si ungenigongea na mtu mwingine. Kazini yako na ukishika ball yake, sasa what will happen? Nini? If you love your kid, by the way, if you love your kid, mwache akae. By the way, you're not supposed to be a parent.
Hello guys, how are you? I hope you're doing fine wherever you are. Yes, it's been a long time since we last engaged with one another. Yes, this is another blockbuster loyalty test from comradesflavour, which shook the whole of Nairobi and the world at large. Yes, as you can see, this was a wonderful couple, very happy and forward-looking, with many promises ahead of them. However, after this loyalty test, a sad conclusion erupted. And we should not forget them. We should not forget the couple in our prayers. Now, let us see what really took place.
Many years in marriage ama in relationship?
3 years.
Tumekuwa together for 3 years.
Three. For 3 years. Hizo ndo zimekuwa serious years together.
Yeah. Yeah.
Yenye unaweza count.
Yeah.
Mm.
How well do you know your partner? Because I also ask men those questions every day.
Okay, namjua. She's a good girl actually kwangu. Amenisupport sana in everything, emotionally, financially, and in everything too. She has been good to me.
So it has been a very big journey, long journey together.
It has been a long journey na kumekuwa, yes, panda shuka nini, but imekuwa just a good relationship.
Wow.
Siwezi regret actually.
How well do you know your partner?
Okay. He's good. Yeah, venye naweza sema kama mimi nimelelewa bila dad. So, amecover hiyo, anachukua position ya yeah, don't know my dad.
Alipass away ama sorry. Oh, wewe hujajua.
Sijakuwa na mzazi.
Hujakuwa.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, so amechukua position ya husband na dad.
Sorry for that.
Like,
He has played a very big role.
yeah, like ako very important kwa life yangu.
Yeah. Can you
So guys, there was a lot of issues at stake here, a lot of things to be lost if a mishap was to erupt between or into this relationship. Yeah, because the lady, as you have heard, she stated that the man was her pillar. Yeah, he was playing two roles, both her dad as well as her lover, her husband. So she was looking up to him as somebody who should not be missed in her life, right? So there was a lot of things at stake. A lot was at stake. So it took my heart, it touched my heart to see the couple separating by the end of the test. It was something so touching. I just say to myself, can't comradesflavour do something to restore this relationship? From the deepest part of my heart, I could feel the guys loved one another. It was only the devil that ended up, intruding into their affair. Yeah, let us watch and see if my assertions are somehow valid. And you guys should communicate, should comment to say what was the best way forward for the couple. Was there any opportunity for reconciliation or for some redress? We understand one of the parties was pained, but wasn't there an opportunity for redress, an opportunity for a way forward? Let us watch.
really? Yeah. Let me assume ilikuwa private. Hiyo ni yako na yeye. Hiyo si lazima watu wasikie.
Yes, sir.
Mlificha. Yeah. Hamjataka nisikie, but all in all. But I hope you just create a day appreciate.
Mm.
Mimi niko for positivity na niko na kuanga na challenge, na hiyo ni challenge yenye watu willing people to.
Mhm.
Before I take it to rivers, because mnapenda Showmax sana na mnapenda movie sana.
Mm.
Before I commemorate that day of yours, nasemanga you have to pit a certain caliber ya simu.
Mm.
Niko sure mmeona hizi vitu za test kwa barabara ama watu, naangalia simu yako, naangalia yako, kama kuna kitu unaficha, tafadhali tu ni sahau tu hiyo movie.
Okay.
Kama iko sawa, mimi najitolea. Actually, you choose a day between Friday and Saturday, but I choose Saturday to favor the kids.
Mm.
Yeah, sure.
Saturday inakuanga better. Friday maybe utasema uko kazi, sijui mpaka na vitu ni mingi mingi. But if you rest very well after kazi Friday, Saturday, two rivers. Nikionanga green line nasemanga red flag. Huku green, Inamaanisha red flag. Do you delete messages, mami?
Maybe zenye situmii.
Okay. Naanzanga na the word. Nikiona dem ni mdogo mdogo naanza na the word horny. Because I've realized in Nairobi so many ladies are horny, sijui kwa nini. And nimeambianga watu, if you're watching this, just iba tu simu ya bibi yako, angalia horny. Especially kama hajafika 30. Wanakuanga horny sana. Ukitafuta hivi unaweza faint. Kabla hizi vitu zinatolewa aje? Shamba yangu hainikubali kuzijua. Hizi watu videos hizi oh. Sasa unajua saa zingine hii technology inaenda so fast. Ana horny, so you can smile at smash. Smash. Ana smash. Yaani tukipita hini unafurahia cum, cum. Ana cum. Ana progress well. Fuck. Sisemi the word F. Yo iko.
Huh?
Ever use such a word? Mimi nasoma tu video vitu ziko hata mbele yako tu. Achana na mimi, hata ujiheshimu. How dare you fuck with your cousin? Plus uliona vizuri we are now married na unaendeleza ujinga hadi kwa memorial. Do you even respect the dead? Kwanza kwa choo. That's yuck. Anyway, I have now let you for him. You can as well marry him pia. Mimi msiniingize kwa ujinga zenu za familia, najiheshimu. Do you know such a message? It was on 12th August. Hiyo ni last month. Ati, hey Nishiko, you are the one who texted. Is your wife called Shiko?
Shiko, yeah.
Hey Nishiko, please, I'm sorry I was high. Na usinijaji. Plus sitaki mtu ajue we fucked with Kim. I will make up for you, please. Huyo msichana anaitwa Lane akasema achana na mimi hatujiheshimu. How dare you fuck with your cousin? Plus uliona vizuri we are now married na unaendeleza ujinga hadi kwa memorial. Do you even respect the dead? Kwanza kwa choo. That's yuck. Anyway, I've now let him for you. You can as well marry him. Mimi msiniingize kwa ujinga zenu za familia na jiheshimu. Call
So guys, that was a painful revelation. And as you can see, the husband has been, doomed. The prospects of this marriage going forward seems to be now at the crossroads. Now, as I have already, hinted, this couple was deeply in love. They loved one another, and the devil only managed to penetrate through this lady's cousin, and they ended up, doing the unthinkable during a memorial service back in Ushago. Can we say there are no opportunities for redress? I mean, for reconciliation?
usinicall, I won't pick. Yake, I'm sorry, please. Kuongea tena.
Babe, hizi ni gani?
Ama si ama this is not confirmed. Maybe nakuonea.
Hizi ni gani?
Hiyo nimeanza tu fast, hata si mambo mengi.
Tumekuja aje? Babe.
Haja haijalishi.
Zimekuja aje? Si ni phone yako, ni nini mbaya na wewe?
Actually, I can explain.
Ah, hapana, hakuna cha kuexplain hapa.
Babe, babe, ona.
Mbona unanifanyia hivi?
Una fuck na your cousin.
Mbona unafuck na cousin yako na wewe?
Ili happen.
Ili happen aje na wewe?
Ili happen aje?
Ilikuwa my first time kulewa.
So first time ukalewa una fuck na cousin.
Ah, hapana. Unafuck aje na cousin yako wewe na wewe?
No.
I mean, who does that?
Babe, nilikuwa nataka kukushow but nilishindwa.
Ah, hapana, wewe ah. Babe, nini?
So ulikuwa unataka kumshow tu umefuck na cousin wako.
Fanya hivi. Acha tu ni I just wewe enda tu kwenye ulikuwa unaenda, mi sitaki tu story zako.
Ona, cheki, si umwongeleshe tu kiasi anisikilize.
Please. Huyu jamaa ana shida, wewe ndio uko na shida. Yeye hajaenda kugongwa, wewe ndio umeenda kugongwa na huko hivyo. And I've been faithful to you. Nimejenga kwenu, nimesaidia your brother, I've paid fees for him. Hata huyo brother yako mi sitaki story zake. Atajipanga, ni mzae wako ataenda amsomeshe.
I don't have a dad. Why would you say that?
Wewe mi sitaki, I just don't want anything, babe. Umenikasirisha. Na bro, by the way, bro, mi nimejam. I've lost a hapana, mi sitaki tu story zako please.
Cheki, si umwongeleshe tu kiasi anisikilize please. Please.
Please, hapana.
So my last word is this. Yes, the man's reaction is a normal reaction. Every person will be infuriated if they encounter the same scenario.
However, I'm just pleading with comradesflavour to do something, to do a lot of bargaining with a bias towards reconciliation of this young couple. Yeah, there is more potential that they can come together and restart the affair again.
Babe,
Mimi sitaki. Ni nini na wewe unatafuta?
The lady is sorry. As you can see, guys,
Sasa unaniconfessia nini?
she's very young again.
Sure, hata kama ni pombe, pombe haiwezi fanya uende ulale na kazini yako.
Those temptations are common.
Alafu kazini yako unalala aje na yeye surely of all places.
My brother, forgive her.
Alafu ni hapana, mimi sitaki story zako.
She is sorry. This is the wife that is begging,
Yes, tuko kwa barabara lakini siwende studio yako ni nini?
at least from Vitu Kwa Ground 254.
Sasa unajua nini?
Please hear our plea.
Yako kwa kilaji.
May this couple be restored.
Hapana, wewe utajua kwenye utajipanga. Mimi sitaki
Please, comradesflavour,
Hebu achana na mimi bana. Mimi sitaki story zako na tuko mbele ya wasee.
Mr. Hubby, please
Achana na mimi.
just take back your wife.
Oi. Shida ya mademu anaitwa Shiko hawanyimani bana.
Please take her back.
Hata kwa choo wanakupepa.
Thank you so much, guys.
Kama nishaikutana na Shiko mwingine hawanyimani hata kidogo.
Please continue to subscribe, to share, and like the video. See you in the next one.
Nikatie hiyo kitu.